Mamake na Juma tunapiga naye story kidogo, manake huyu anasema ni vyele wa Mama Hadija. Na yeye kidogo alishawahi kuokoka hapa katikati. Kuna vitu fulani anajua sasa yule mama Hadija tunajua kwamba amefukuzwa kanisani kwa sababu ya maovu yake mengi. Sasa tunaongea na huyu mama kidogo tuone maoni yake juu ya hilo. Mama, kwanza habari ya leo?
Safi.
Vipi bwana, hali yako?
Ah, fresh.
Sasa hivi bwana naona una enjoy bwana, mpaka shavu sasa limetoka. Ule usumbufu usumbufu wa watoto umepungua kidogo.
Ah, kidogo alhamdulillah. Maana sasa hata usingizi wa mchana upata.
We, mpaka mchana unalala.
Ah, mpaka mchana lala, vinjuzi vya ajabu vyote vimekatika. Vimeisha kabisa.
Okay, Mama Latifa, kuna ile hapa la mwenzako Mama Hadija kwenda kanisani na kutimuliwa.
Yaani kiukweli kwanza swala la kwenda Mama Hadija kwenda kanisani wakamtimua kiukweli hawajamfanyia haki.
Kwa nini sasa? Wewe si unamjua vizuri.
Namjua Mama Hadija kwa sababu hata hao unajua kila binadamu ana mapungufu yake na udhaifu wake na ile sehemu ya ibada, kwa sababu katika hii dunia hamna mkamilifu chini ya jua. Mungu peke yake ndo mkamilifu. Kwa hiyo sisi binadamu tusifikie hatua tukamhukumu eti mwenzetu. Mnafikia stage mpaka mwenzenu mnakaja kanisani, mnamfukuza kanisani. Nyinyi wakina nani mpaka mnachukua uamuzi wa kumfukuza mtu kanisani? Kwa sababu yeye mwenyewe ameshaona maovu yake, ameshaamua aje. Kanisani njia ya ibada, saa nyingine amekuja kutubu. Kwa sababu nyinyi hata mlokopo mkamfukuza mwenzenu na nyinyi mna maovu kibao. Ila tu kwa sababu la Mama Hadija limeonekana, basi ndio mtu anapewa ubaya. Lakini kwa upande mmoja au upande wa pili, kiukweli hawajamfanyia haki yule mama kumfukuza kanisani, kiukweli wamemfanyia makosa, kwa sababu hata waumini wenyewe hamna watu wachafu kama waumini, isipokuwa tu matendo yao ndio hivyo, hatuyajui.
Wanakuwa wamejificha.
Lakini wamejificha. Lakini kwa sababu Mama Hadija ndio hivyo kashajitrendisha, lakini kila mtu ana makosa yake. Isifikie kipindi tukahukumiana. Kila mtu ana makosa yake. Wewe kama mwenzio kaja kufanya ibada yake, muache afanye ibada, sio kumfukuza. Hata kama saa nyingine labda alikuwa anaenda kumuomba msamaha nani mchungaji, mambo yaendelee, nyinyi mnamfukuza nyinyi akina nani? Mwenyewe kashaamua. Anataka labda kutrendisha mambo yake, mambo yaendelee. Kaja kwa baba aende, mambo yarudi kama zamani, nyinyi mkamfukuza. Hamjamfanyia fair kiukweli mwenzio.
Lakini wale wanajitenga na uovu, ndio maana wanafukuza, kwa sababu wanaangalia wao hawana maovu, lakini Mama Hadija na maovu.
Sawa, Mama Hadija ana maovu yake, na hata hao pia waumini wengine wana maovu yao. Hivi unafikiri pale kanisani wote hamna mtu anaofanya dhambi? Hamna mtu anaotembea labda na waume za watu, wanaotembea na viserengeti boy ni wapo, isipokuwa tu wanayafanya kimya kimya, hamna mtu anayejua. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kila mtu kiukweli, kila binadamu ana mapungufu yake. Isifikie kipindi tukahukumiana, ukamhukumu mwenzio eti kafanya hichi.
Ndio.
Ile ni nyumba ya Mungu, mtu akatazwi kwenye nyumba ya Mungu. Unaona? Kwa binadamu kiukweli tusijichukulie tu kwa sababu eti wewe mambo yako kwa sababu hajulikani, Mama Hadija ya kwake yanajulikana.
Kwa hiyo wewe unaungana na wale wanaosema mwema ni yule ambaye maovu yake hayajajulikana bado.
Wala hata siungani nao, isipokuwa tu mimi napenda tu niongee. Kama binadamu tumekuwa watu wengi wa kuhukumu vitu pasipokuwa na uhakika. Yaani wewe unahukumu tu mwenzio, hata kama ndio kafanya kosa, basi usimhukumu. Sheria yake ile ndio nyumba ya ibada, mtakiwa nyinyi muite, mweke chini mkamuelezea hichi na hichi na hichi sio sahihi, kuliko haya maamuzi mliochukua nyinyi.
Ndio.
Kwa sababu kama kashajua mwenyewe kafanya makosa, kama kaja kutubu huyo. Hiyo si nyumba ya ibada. Kama kaja kutubu.
Mama Hadija lakini naye hii tabia ya kwamba anarukaruka na yaani anarukaruka kutafuta wanaume mpaka anawapigia magoti akina Osam. Hili hapa wewe kwanza unalichukuliaje?
Kwa upande mmoja unajua Mama Hadija kiukweli, Mama Hadija mtu mzima. Na kama mtu mzima ifikie tu kipindi na yeye aseme sasa hapa inatosha. Kwa sababu wewe mtu mzima kama mtu mzima, kale katoto ni kadogo, leo kakaombe msamaha, unataka nini? Unamtafutia nini mtoto wa watu? Kwa sababu mama yake mwenyewe kashajiongeza. Ameenda alikoenda mtoto watu sasa hivi ameshatulia, amesharudi kwenye mstari. Wewe unataka tena kumuingiza mtoto watu katika matatizo. Maana yake unamtafutia matatizo. Yaani saa nyingine Mama Hadija kuna mambo ni anayatafutaga mwenyewe na mwisho wa siku anamkutaga.
Ndio.
Haya, wewe mtoto watu unamtaka tena wa nini? Yule mtoto wa watu. Afu ifikie kipindi haya mambo inabidi uyaache. Kilomita Mama Hadija zinaenda, umri unakimbia jamani. Mjukuu wako unafikiri wewe anakopi nini yule mtu? Hadija ndo kama hivyo, ushamharibu. Mwisho wa siku mtoto gari lishawaka. Unachotegemea ni nini? Ifikie kipindi watoto wakopi mambo yetu sisi. Sasa ikiwa unamfanyia mambo mabaya, watoto wanaotuangalia tunafanyaje? Ni kweli mtu unafanya maovu, kuna kipindi unasema sasa ngoja mimi niache kae niangalie maisha yangu. Unaona mimi mwenzako sasa hivi haka Nimekosea. Nimeacha maisha sasa yanaendelea. Nimetulia na bichwa kontena yangu, maisha sasa yanaendelea. Kila kitu kimeshafanya kimeisha. Kwa hiyo hapa tena nikisema nirudie na maana nafanya makusudi. Umeona?
Labda yeye anateswa na ile fikra kwamba ikitakiwa atulie itabidi arudi kijijini kwa mume wake. Wewe kidogo bahati nzuri mume mmeshajenga hapa. Ndio hicho labda kinachomtesa yeye, ndio maana unaona anahangaika ili mradi abaki mjini.
Kutulia sio mpaka urudi kwa mume wako. Kama maisha yako wewe si una mwanao pale wa kike. Mnakaa mnapanga maisha yenu. Sio mpaka labda urudi kijijini. Mimi mwenyewe hata kama watu wangapi wanaume zao na watulii jamani. Sio kama mimi labda kurudi kwa mume wangu labda ndo nimetulia. Hapana, ni maamuzi ya kwangu mwenyewe binafsi. Sasa hivi ni umri mnaenda, hebu kwanza niangalie kitu kinachoenda. Isitoshe ndo kama hivyo na mijukuu pale ndani. Kwa hiyo inafikia kipindi useme sasa hivi hebu ngoja kwanza niangalie. Maana kilomita nazo zinakimbia. Manake ndio watu wengine tunafichwa na hizo losheni, kilomita zimeenda. Kwa hiyo ifika kipindi unasema sasa basi tuangalie maisha yanaenda. Sasa wewe mwanamke mwenzangu usiotaka kukubali wewe, unategemea ni nini? Kitu gani unachokitafuta? Au unataka mwisho wa siku uje kudhalilishwa zaidi kila jamii kujue wewe ni nani? Usifikie hivyo. Yaani usifikie hivyo mtu mzima mwenzangu, kiukweli unakosea.
Kwani matarumbeta ni ya nini? Kuna Kigoma jamani, katisheni tu.
Okay.
Kingoma ni cha nini?
Kigoma cho kinapita.